Pamoja na jitihada za serikali hapa nchini kuajiri vijana katika sekta mbalimbali, bado kumekuwa na changamoto za hapa na pale, hasa kwa vijana ambao wamemaliza masomo na kubaki kulala mitaani, huku wakiomba serikali kuingilia kati. Shirika la Acan Tanzania likishirikiana na wadau wa maendeleo kutoka Marekani limekuja na mkakati wa kukabiliana na ajira kwa vijana hao.
But I was chosen by Samuel Mack. He chose me to come and work here.
Kwa sasa hivi tunaendesha mradi huu ambao unahusisha mafunzo maalum kwa ajili ya vijana wanachuo, mafunzo ya uongozi ambayo tunaita Communication Shadow, na ni mafunzo maalum ambayo yameandaliwa na mtaalam kutoka chuo kikuu cha Marekani anaitwa Steven Mortenson, chuo kikuu cha Delaware. Mafunzo haya yanalenga kuwasaidia vijana kutambua vikwazo ambavyo vipo ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu, vinavyoweza kumsababisha asiweze kufanya mambo kama kiongozi au kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Lengo kubwa la mafunzo haya ni kuwasaidia wanachuo kwanza kupata mbinu ya kujiajiri, lakini mbili, kujua mbinu ya kuweza kuajiriwa, na tatu, kuwawezesha kupata fursa mbalimbali ndani na nje ya taifa
Build their confidence, get emotional intelligence, become more aware of their feelings and the types of feelings that hold them back from greatness, from their own ability to be amazing.
kwenye eneo la ajira. Kwa hivyo wakipatiwa mafunzo haya inawasaidia kuwafungua akili na kuwapa ufahamu zaidi kujua kwamba kitu gani wanatakiwa kukifanya ili waweze kufiti kwenye soko la ajira.
And so what we've been doing here is helping these students overcome emotional challenges, and we call those challenges the shadow.
Huo ndio ulikuwa msukumo wetu.
Kwa upande wa washiriki wa mafunzo hayo kutoka jiji la Arusha pamoja na Dar es Salaam, wanaeleza changamoto katika upatikanaji wa ajira hizo.
Kujuana na watu. Of course this program ni nzuri sana, yani inasaidia vijana, inakuza vipaji vya watu, inawaamsha watu kihisia, kiakili.
Kwa hiyo leo tangu jana nimejifunza vivuli vyangu vingi ambavyo nilikuwa navyo na namna gani hivyo vivuli naweza nikavishinda, na nikavishinda kwa namna ambayo ni ya chanya zaidi.
Kuja kutambua kwamba ni vitu gani ambavyo mtu binafsi anakuwepo navyo lakini yeye mwenyewe hajitambui. Yaani unakuta mtu ana tuseme ana uwezo fulani lakini hapo hapo ana weakness fulani.
Mimi kama kijana kujitambua mwenyewe, kutambua uwezo wangu nilionao, kujitambua ni nini natakiwa nifanye, alafu kukabiliana na changamoto ambazo tunazipitia.
Vijana wengi wanakosa elimu juu ya uongozi, na ndio inapelekea tunaona baadhi hata vijana ambao wanakuja kuwa viongozi wa juu wanapata shida namna ya kuweza kuengage watu ambao wanawaongoza.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV saa moja.